Askari wa zamani wa jeshi la Uingereza Daniel Khalife amepatikana na hatia ya kufanya ujasusi kwa niaba ya Iran. Khalife, ambaye alitoroka gerezani akisubiri kesi, alikusanya taarifa na kuzifikisha Tehran na kupatikana na majina ya wanajeshi wa vikosi maalumu. Hata hivyo, aliachiliwa huru katika shtaka la kuigiza tukio la bomu katika kambi yake ya jeshi. Kijana huyo mwenye umri wa miaka 23 alikiri kutoroka kutoka gereza la Wandsworth huko London mnamo Septemba 2023 kwa kujifunga chini ya lori la kusafirisha chakula wakati wa kesi yake katika mahakama ya Woolwich Crown. Jaji Bobby Cheema-Grubb alimwambia katika kesi hiyo kuwa Khalife atakabiliwa na adhabu ya kifungo kirefu atakapohukumiwa mapema mwaka ujao. Waendesha mashtaka walisema Khalife alicheza mchezo wa hila baada ya kuwasiliana na mtu aliyehusishwa na ujasusi wa Iran muda mfupi baada ya kujiunga na jeshi mnamo Septemba mwaka 2018, kabla ya baadaye kuiambia MI6 kuwa alitaka kuwa jasusi wa pande mbili. Alikusanya taarifa nyeti ambazo zingeweza kuwa hatari mikononi mwa watu wasiofaa, mahakama ilielezwa. Khalife alimfikia mtu aliyehusishwa na kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu cha Iran IRGC kupitia Facebook. Aliunda uhusiano na mawasiliano ya Iran wakati mmoja akitumwa kuchukua dola 2000 zilizowekwa kwenye mfuko wa kinyesi cha mbwa katika bustani ya kaskazini mwa London. Bethan David, mkuu wa idara ya kupambana na ugaidi ya huduma ya mashtaka ya nchini humo, alisema kuwa kama mwanajeshi, Khalife aliteuliwa na kuaminiwa kulinda usalama wa taifa hilo. Kwa madhumuni yake binafsi, Daniel Khalife alitumia ajira yake kudhoofisha usalama wa taifa, aliongeza. Alieleza kuwa kusambaza kwake taarifa kungeweza kuwatia wanajeshi hatarini au kuhatarisha maisha na kuhujumu usalama wa Uingereza. Wakati wa muda wake jeshini, Khalife alikusanya majina ya wanajeshi 15 waliokuwa wakihudumu, ikiwa ni pamoja na baadhi kutoka vikosi maalumu. Alikana kuwa aliwahi kutuma orodha hiyo kwa Wairan na kudai kuwa taarifa alizotoa zilikuwa za uongo. Khalife aligeuka kuwa lengo la msako mkubwa baada ya kutoroka gerezani kabla ya kukamatwa saa 75 baadaye alipoonekana akiendesha baskeli kando ya njia ya mfereji. Kutoroka kwake kulifanyika alipokuwa akishikiliwa kwa makosa chini ya sheria ya siri za serikali na sheria ya ugaidi pamoja na kuigiza tukio la bomu. Alikamatwa baada ya kukimbia kutoka kambi yake ya jeshi Beacon Barracks huko Stafford mnamo Januari mwaka 2023 baada ya kugundua kuwa huenda angekabiliwa na mashtaka kuhusu madai ya kutoa taarifa za siri. Akizungumza baada ya hukumu, Kamanda Dominic Murphy, mkuu wa kitengo cha kupambana na ugaidi cha polisi ya Metropolitan, alisema tishio kwa Uingereza kutoka kwa nchi kama Irani ni kubwa. Kwa hivyo, kwa mwanajeshi katika jeshi kugawa nyaraka nyeti za kijeshi ni kitendo kisicho na uwajibikaji na cha hatari. Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.